Tukiwa familia marehemu Mzee Salim Turky, tutaendeleza yale yote mazuri aliyoasisi mzee kwa kushirikiana na viongozi na jamii ya Wanampendae ili iwe baraka kwa mzee wetu na maendeleo ya Wanampendae, nikiwa ndani ya uongozi au nje ya uongozi. Mwakilishi wa kuteuliwa CCM Taufiki Salim Turky ametoa wito huo mara baada ya kujumuika na wananchi wa Mpendae katika swadaka ya iftari walioifanya nyumbani kwao Mpendae.
Leo kwa kweli ilianzishwa na marehemu mzee wetu, akiwa ni kawaida yake, alianza na wanavyoni wachache 10 tu. Tulipotoka tumehama mwaka 95, walikuwa wanatoka msikiti Barza Al Nur pale, tukawa tunafutari nao kila mwezi 11. Alafu baadaye ikawa tukawa tunachukua msikiti wa jirani na wao wakaingia, tukawa kama watu 30. Lakini baada ya hapo aka sasa anachukua majirani, na mwisho wa siku ikawa jimbo zima tunafutari pamoja. Na alipokuwa mbunge akawa sio tu anafutari na waumini wa Kiislamu, tukisema ni mashehe wa misikiti, maimamu wa misikiti pamoja na maustazi walimu wa vyuoni, lakini pia tulikuwa tunachukua na wenzetu wa Kristo wa makanisa pia tunafutari nao pamoja. Na hili swala limekuwa hata mimi nilipokuwa mbunge hapa nilikuwa naliendeleza. Sasa tulikuwa tunashauriana kama ni familia. Kwa bahati Mungu kapenda mengine, mimi sasa hivi ni mbunge mstaafu. Sasa tukasema je, turudi kule tulipotoka au tupaendeleze? Tukasema hili jambo la Ramadhani na sasa hivi mwezi huu wa Kwaresmo ni katika miezi mikubwa kwetu sisi kama Waislamu, ni mwezi mtukufu na wanataka kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukasema atuendeleze ili zile thawabu, ule upendo uendelee na marehemu aendelee kupata thawabu zake, lakini sisi pia kama jamii ya wana Mpendae tuendelee kukaa kama wamoja bila kutizama mimi nikiwa bado ni kiongozi wao au sio kiongozi wao au itikadi sawa au haiko sawa, lakini tumesema bila kutizama uongozi, itikadi, rangi, tuendelee kubaki wana Mpendae.
Taufiki, mtoto wa marehemu Turky na mbunge wa zamani wa jimbo la Mpendae, ameongeza kuwa kuhusu sadaka za sikukuu kwa makundi ya kidini ataendelea kuwahudumia bila kujali itikadi ili viongozi wetu wa dini waendelee kuichunga jamii.
Kila sikukuu baada ya kupata posho ya mwezi mmoja tutakuwa tunawapa mara mbili. Kwa hivyo itakuwa sikukuu hii, sikukuu ijayo, na wenzetu wana sikukuu zao za Easter. Kwa hivyo kila sitokezea matokeo ya sikukuu, basi watakuwa wanapata posho mara mbili baada mara moja, ili na wao wahisi kama bado tuko tunawatizama na tunawajali. Kwani sisi kama viongozi, tena hususan wa umma, ni jukumu letu sote kuhakikisha tunawatuza hawa wanavyuoni, watu wa makanisa, misikiti, kwa sababu wao ndio walezi wa jamii, wao ndio wanatupa malezi bora katika jamii yetu, kuhakikisha tunakuwa wastaarabu, tunakuwa vizazi vyema. Kwa hivyo kuwatunza wao ni kujitunza sisi wenyewe, na mimi niungane na wenzangu wote kuhakikisha wanatunza wanazuoni wetu, kuhakikisha jamii hii inabaki kuwa salama, yenye uongofu, yenye maadili yetu ya Kizanzibari, na Zanzibar yetu iweze kupaa katika masuala maadili na tamaduni zetu.
Shabani Ali Othman ni mwakilishi wa jimbo la Mpendae kupitia Chama cha Mapinduzi, amesema ataendelea kumshukuru Mheshimiwa Taufiki na familia yake, na kwa kibinafsi ataendelea kufanya naye kazi kwa pamoja kwa maslahi ya Wanampendae.
Kwa mnakumbuka miaka yote mitano tulikuwa tunafutari hapa, moja ikiwa kama ni familia, lakini mbili ikiwa kama viongozi wa jimbo hili. Kwa hiyo mimi naendelea kumshukuru kwa sababu hata mara baada ya kutokuwa mbunge, basi amekuwa ameliendeleza swala hili, na leo mmemsikia mwenyewe kwa mdomo wake kwamba amewashukuru sana wananchi wa Mpendae kwamba hata kipindi kile hawakuwa wanakuja hapa kwa sababu yeye mbunge, bali wameonyesha mapenzi ya dhati na wamekuja hapa kumuunga mkono kama Taufiki, na hii haikuja bure, imekuja kutokana na wema, utu wake, hisani, lakini na moyo wake wa upendo kwa wananchi wa Mpendae. Kwa hiyo mimi naendelea kumshukuru, na mimi nikiwa mwakilishi wa jimbo hili naendelea kuwashukuru wananchi kwa sababu wamekuwa wakionyesha ile thamani ya viongozi wao, kuendelea kuwaunga mkono wakiwa madarakani, lakini pia wakiwa nje ya madaraka kwa kipindi fulani. Kwa mimi nawashukuru sana. Kubwa zaidi ni kuambia tuendelee kupendana, na mimi nikiwa mwakilishi lazima niseme ukweli, nitaendelea kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba namuunga mkono Mheshimiwa Taufiki, kwa sababu mimi kwangu mbali tu kwamba tulikuwa viongozi, lakini tumekuwa kama ndugu wa damu. Kwa hiyo nitaendelea katika njia ile ile ambayo nimekuwa nayo na hakuna kitu ambacho kitabadilika zaidi. Tutaendelea kuomba wananchi wetu waendelee kutuombea dua, kwa sababu uongozi huu ni mtihani.
Ili tufanikiwe tunahitaji dua za wale ambao tunawaongoza, lakini hata wale ambao.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa MPENDAE, Ramadhani Idi Hamisi, sheha wa shehia Migombani, amesema kitendo kilichofanyika ni ahadi na mapenzi ya familia ya Taufiki na familia yake kwa wanaMpendae, na wao wanaahidi kuwa pamoja nao.
Mheshimiwa Taufiki kusema kweli aliahidi mapema hata pale alipokuwa tayari amekosa kule, lakini alituahidi wana MPENDAE, akatuambia kwamba mimi naahidi nitabaki kuwa mwana MPENDAE na nitawasaidia mwana MPENDAE na nitakuwa mmoja wa katika shida raha kwa MPENDAE. Na kweli leo tumeona katualika, tumehudhuria mpaka tumehudhuria nje kabisa, wote walioalikwa wamehudhuria hapa. Yeye mwenyewe amefarijika na familia yake, na sisi tumefanya kazi na jamii kama masheha, walimu wa vyuoni na wengineo, basi tumefarijika zaidi kupata ujio huu na kuwa mwenzetu aliyotuahidi kwamba kweli anayo, na mengine ambayo ameahidi yeye mwenyewe tuna imani atayatekeleza kwa sababu ana uzoefu wa kutekeleza mambo hayo. Tunamshukuru sana sisi Mheshimiwa Taufiki na familia yake, bado ana imani na MPENDAE na sisi tunampenda sana.
Hafla hiyo ya iftari imefanyika nyumbani kwa MPENDAE, imejumuisha kundi la wana madrasa na waumini wengine wa Kiislamu na Kikristo. Familia ya marehemu Salim Turky wamekuwa na utamaduni wa kufanya matendo kadhaa ya khairati, ikiwemo futari ya pamoja kwa makundi tofauti, hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani.